Ikiwa unaendelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali, moja ya taarifa tulizonazo siku hii ya leo ni taarifa kutoka huko nchini Ukraine ambayo inasema kwamba vikosi vya nchi hiyo ambavyo vinapambana vikali na vikosi ya simu vya nchi ya Urusi vimeamuliwa kuondoka mara moja katika mji wa Severodonetsk ili kuweza kuepusha madhara zaidi. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba baada ya mapigano makali ya zaidi ya wiki kadhaa, vikosi vya nchi ya Ukraine ambavyo vinapigana vikali dhidi ya vikosi vya nchi ya Urusi vimetakiwa kuondoka mara moja katika mji muhimu wa Severodonetsk ili kujipanga upya na kuepukana na majeruhi na vifo zaidi. Imeelezwa kwamba miundo mbinu ya mji huo imeharibiwa vibaya na mashambulizi ya nchi ya Urusi, ambayo ni takriban 80% ya makazi yameathiriwa vibaya kutokana na mashambulizi hayo. Mamia ya raia bado wanahofiwa kusalia katika mji huo ambao ulikuwa na wakazi wapatao 100,000 kabla ya vita hiyo kuanza. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.